Tushirikishane tone la upendo, mtazamaji wa Mwangaza Digital nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Karibu katika kipindi hiki maalum. Leo ni siku njema yenye baraka tele. Tunamshukuru Mungu ambaye basi ametupa kibali na ametupa neema tele mpaka kipindi hiki. Kwaresma haikuwa mbaya sana na naamini na kwako pia haikuwa mbaya. Tunapoendelea kutafakari hasa juu ya fumbo la mateso, kifo na hatimaye ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, leo ninatamani tujikite hasa kuifahamu Alhamisi Kuu. Ni siku ya namna gani? Ni siku ambayo inabeba vitu gani? Nikukaribishe tukiwa hapa katika parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, wengi wanaitambua kama parokia ya UDOM, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Tumekutana na paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Francisco Xaveri UDOM, Padre Chrisogon Vulstan, ambaye atatujuza mengi juu ya siku hii ya Alhamisi Kuu. Kwa niaba ya Padre Chrisogon Vulstan, mimi ni Rose Mwana James mjukuu akipeleka. Hii ni Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Karibu tuambatane sote. Pengine kwa kuanza baba, tunatamani mtazamaji anatufuatilia kupitia Mwangaza Digital lakini pia kupitia Radio Mwangaza FM afahamu tunapoizungumzia hii Alhamisi Kuu ni siku ya namna gani na ni siku ambayo inabeba vitu gani hasa? Karibu.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Nipende kuanza kwa habari hii kwamba siku tatu kuu za Pasaka kadiri ya tunavyofahamu na mafundisho ya Kanisa Katoliki ni siku ya Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Na katika siku hizi Mama Kanisa anahitimisha adhimisho la Kwaresma ambapo tunaita ni siku tatu kuu za Pasaka. Na katika kuhitimisha Kwaresma tunaingia katika hali tofauti kabisa ambayo kimsingi inaanza na Jumapili ya Matawi au tunaita pia Jumapili ya Mateso au Jumapili ya Mitende, ambapo tuliadhimisha na kufanya kumbukumbu ya siku ile Bwana wetu Yesu Kristo alipoingia Yerusalemu kwa shangwe. Tukawa watu wa nyakati zile wakabeba matawi ya mitende wakamshangilia Yesu, wakatandika nguo, Yesu akapita juu yake, Yesu akapanda mwanapunda. Basi tulielezwa nini maana ya tukio hilo, Yesu kuingia Yerusalemu. Na baadaye sasa tunasema hii ni wiki kuu. Tafsiri yake ni hii kwamba kanisa linatualika kuzama katika kutafakari kwa kina juu ya fumbo kuu la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwenye Alhamisi Kuu sasa, Alhamisi Kuu kuna matukio, na niseme tu sasa kanisa linapoadhimisha fumbo kuu la Pasaka linaanza na adhimisho la Alhamisi Kuu, ambapo kimsingi au katika utaratibu wa kanisa tunasema ya kwamba kanisa linakumbuka kuadhimishwa kwa mateso kama nilivyosema, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kanisa huingizwa katika fumbo la msalaba, kimsingi ni fumbo la msalaba. Kwa hiyo hatuwezi kuongea juu ya mateso au juu ya Pasaka kama hatuwezi kuongea juu ya msalaba. Kwa hiyo lazima tuongee juu ya fumbo la msalaba, na ni kanisa linapenda pia kutuingiza na kutushirikisha katika uzima wa kimungu ambao tumeupata kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Kwa sababu hiyo sasa adhimisho la Alhamisi Kuu kimsingi na kiutamaduni wa Kanisa Katoliki linaanza na misa ya asubuhi ya Krisma, ambapo sasa katika jimbo letu kuu la Dodoma misa ya Krisma tulifanya Jumanne. Kwa nini? Kwa sababu za kichungaji. Tukisema au baba askofu akisema tuadhimishe siku ile ile Alhamisi asubuhi, mapadre hawataweza kupata nafasi ya kuja na kurudi kwenye maparokia ili waadhimishe ile misa ya jioni ambayo inaitwa karamu ya mwisho. Kwa hiyo baba askofu kwa sababu za kichungaji anaweza kupanga siku nyingine adhimisho la misa ya Krisma ikafanyika, na ili siku Alhamisi Kuu mapadre wawe na nafasi ya kutosha ya kuadhimisha misa ya karamu ya mwisho. Na kwenye adhimisho hilo, kumbe Alhamisi Kuu sasa kimsingi inaanza na adhimisho la misa ya Krisma. Na kwenye misa ya Krisma kinachofanyika ni nini? Baba askofu anaadhimisha misa na mapadre, na tendo kubwa linalofanyika pale kwanza ni kukumbuka, ni sherehe ya mapadre, sherehe ya mapadre, sherehe ya upadrisho. Lakini pili, kubariki mafuta matakatifu ambayo ni mafuta ya Krisma, tunaita misa ya Krisma, Krisma yenyewe, alafu mafuta ya wagonjwa yanabarikiwa na mafuta ya wakatekumeni yanabarikiwa, ile misa ya asubuhi. Na mafuta hayo sasa ndio yanatumika kuadhimisha mafumbo matakatifu katika sakramenti mbalimbali za kanisa.
Na baada ya hapo sasa ndio inakuja ile jioni saa 11, kimsingi saa 11. Vinginevyo kuwe na shida kubwa ambayo inafanya misa hiyo isifanyike saa 11. Lakini kwa maelekezo ya askofu mahalia au askofu wa jimbo, basi misa ile inaweza kufanyika wakati mwingine, lakini kimsingi ni saa 11 jioni. Karamu ya mwisho, adhimisho la karamu ya mwisho linafanyika. Na misa ile ya Alhamisi Kuu, sitaki kwenda kwenye historia sana, lakini misa ile ya Alhamisi Kuu ni misa ya shangwe, ni misa ya furaha. Kwa nini? Bwana anafanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake. Kwa hiyo ni kama tunakumbuka ile karamu ya mwisho ambayo Bwana alikaa na wanafunzi wake, na katika maadhimisho ya Alhamisi Kuu kikubwa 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 ni adhimisho la Ekaristi Takatifu. Lakini kuna mambo mengine matatu ambayo tunayaadhimisha siku ya Alhamisi Kuu. Jambo hilo la kwanza ni kukumbuka ile amri kuu ya mapendo ambayo Bwana Yesu alisema mpendane, mapendo kwa Mungu, mapendo kwa jirani. Lakini cha pili pia ni kukumbuka siku ambayo sakramenti ya upadrisho iliwekwa, siku ya Alhamisi Kuu. Lakini cha tatu ni adhimisho la au kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Na jambo la nne sasa ni tendo la Yesu kuwaosha wanafunzi wake miguu. Kwa hiyo matukio hayo manne ndio yanayopamba siku ya Alhamisi Kuu. Na kanisa sasa tunasema katika adhimisho la karamu ya mwisho, kanisa likifuata mpango wa Biblia linaanza kuadhimisha Pasaka kwa kuadhimisha karamu ya mwisho. Kwa hiyo ni mpango wa kibiblia kabisa tunafuata. Na mapendo yote ya Kristo tunaambiwa yanaonekana katika karamu hii. Kwa nini? Nitaeleza hapo baadaye. Na yeye ingawa ni Bwana na mwalimu, alijifunza na alijifanya kuwa mtumishi wa wote katika lile tendo la kuwaosha wanafunzi miguu. Alafu jambo la tatu, kwa tendo hilo ametupa kielelezo cha mapendo. Inaingia sasa kuweka ile amri kuu ya mapendo, mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani. Mpaka akasema mkipendana watu watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Na usoma Injili ya Yohane sura ya 13 aya 15, anasema ili kama watendea ninyi nanyi mtende vivyo hivyo. Ndicho ambacho Yesu alisema. Lakini tukio hilo au tendo hilo ni tendo la kimapendo. Na ndio maana tunasema ni kielelezo cha mapendo. Lakini jambo la nne pia tunasema katika ibada hii ya Alhamisi Kuu inatufundisha au tunafundishwa kutimiza wosia wa Kristo, yani kupendana. Kwa sababu Yesu alisema pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Na kielelezo cha mapendo ni kile sasa cha kuwaosha wanafunzi wake miguu. Akaachilia ile hali yake ya kuwa mwana, ya kuwa nafsi ya pili wa Mungu, akatoa hali ya mtumishi, akajifunga kitambaa, akaosha wanafunzi miguu. Kristo hakuwa na kielelezo, hakutoa kielelezo tu cha maneno, bali alieleza mapendo hayo kwa upeo. Kwa upeo. Maana yake nini? Sasa ndio hata nataka nielezee huo upeo maana yake nini. Maana yake Yesu alisema katika ile karamu ya mwisho, alisema twaeni mle, huu ni mwili wangu. Baadaye akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka au kwa ukumbusho wangu. Baadaye akasema hii ni damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Twaeni mnywe, hiki ni kikombe cha damu yangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baadaye akasema yeye alijitoa kabisa kwa ajili yetu sisi na alikubali kutundikwa msalabani na kutoa uhai wake ili sisi tupate uzima. Kwa hiyo ni kama Yesu aliwaambia wanafunzi wake na anatuambia sisi leo kwamba kitendo kile cha karamu ya mwisho kinaendelea mpaka mwisho wa nyakati. Na ndio maana anasema fanyeni kwa ukumbusho. Sasa ukumbusho huwezi kufanya mara moja tu. Kwa kuwa kilikuwa kitu cha thamani sana, tendo la thamani sana, basi Bwana akasema haya muwe mnafanya kila mara kwa ukumbusho. Na ndio maana tendo la adhimisho la sadaka ya misa ni hai. Ni hai kwa sababu Kristo mwenyewe yu hai katika adhimisho hilo. Na anaposema tufanye kwa kumkumbuka yeye, ni kwamba tunapofanya kwa ukumbusho wake tunakuwa hai katika yeye. Tunakuwa hai katika yeye. Kwa hiyo baada ya adhimisho la Ekaristi Takatifu siku hii ya leo au katika hii Alhamisi Kuu, kanisa linatualika kukesha pamoja na Kristo tukikumbuka mateso yake aliyoyapata kwa ajili yetu. Ndio sababu kuna kukesha na Ekaristi Takatifu. Hapo inapata mantiki. Kwa hiyo na muhimu sana kwa Mkristo anayejua.
Hilo ni swala la lazima.
Na japokuwa tunafanya makesha kwa zamu, Kwamba jamla siku hizi tumeenda kwenye jumuiya, jumuiya fulani saa fulani mpaka saa fulani, jumuiya fulani au kikundi fulani saa fulani mpaka asubuhi. Lakini kimsingi kwa kweli tungepaswa kukesha muda wote. Kwa nini? Kumuunga Bwana katika makesha yake ya kutukomboa anapoingia katika mateso. Umeona? Kwa hiyo ile makesha ya usiku yanapata maana hiyo. Ndio maana sasa watu hawana nafasi ya kukesha, watu hawana nafasi, kwa hiyo tunapanga makundi makundi. Lakini wapo waamini ambao kweli wako devoted, wana ibada, wanakesha kuanzia ibada inapoanza mpaka asubuhi. Wanaporudi nyumbani kujiandaa, wanakuja tena kwa adhimisho la njia ya msalaba asubuhi, baadaye mateso ya Bwana saa 9 alasiri. Kwa hiyo unaona hii ambayo Bwana anasema alitupenda upeo, sisi tunajaribu kujiunga naye katika ule upeo, japokuwa ni katika hali ya ubinadamu sana. Sasa waamini wengi hawafahamu hiki, wengine hawaendi kuabudu, wengine wanakaa kwenye mapombe, wengine wanakaa kwenye starehe nyingine, hawafanyi hicho. Kwa hiyo wanamwacha Bwana peke yake. Wanamwacha Bwana peke yake, wakati ambapo ilikuwa lazima tumuunge Bwana mkono, tukae naye kwenye makesha.
Baba, nikurudishe nyuma kidogo. Umezungumza katika yale mambo manne ambayo yanafanyika siku ile ya Alhamisi. Kwanza umetuambia kulikuwa na kuwekwa amri ya upendo. Lakini la pili ukatuambia kuna tendo la kuoshwa miguu. La tatu ukatuambia kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Lakini nne ukatuambia sana sana kuhusiana na upadre, sakramenti ya upadre. Sasa ninataka turudi huko nyuma kidogo kwa matendo mawili. La kwanza tutafakari hasa kuhusiana na sakramenti hiyo ya upadrisho, daraja ya upadre tuseme. Lakini pili turudi katika tendo la kuoshwa miguu. Katika siku ile ya Alhamisi Kuu, kama sehemu ya kukumbuka tendo hilo la kuwekwa kwa daraja ya upadre, lakini pia kwa tendo la kuoshwa miguu. Kwa mapadre hasa wanafanya nini, na pengine tendo hili la kuoshwa miguu kwa siku hiyo linafanyika kwa nani na hasa linalenga nini kwa waamini wa maisha ya sasa?
Kabla sijaenda kwenye tendo la kuoshwa miguu, nitalisema kwa namna ya pekee. Nirudi kwanza kwenye kuwekwa kwa amri kuu ya mapendo. Kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu kwamba Bwana Yesu alipotuagiza, sio sisi mapadri tu, sio makatekista, sio watawa tu, ni watu wote ambao wanaitwa Wakristo, au watu wote walioitwa na Kristo, au watoto wa Mungu basi tuseme. Lakini nisiseme tu Wakristo, hii ni amri kwa watu wote. Agizo la mapendo kwa Mungu na kwa jirani ni agizo la watu wote. Sema tu siku ile Alhamisi Kuu aliweka msisitizo akijua nini kitatokea kama mapendo yasipokuwepo. Na hii iko wazi kabisa katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13, sura yote ya 13 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 13. Paulo aliweka vizuri juu ya wimbo wa upendo. Na Yesu alipofundisha wanafunzi wake, of course Paulo alikuwa jaja, na Paulo alifuata pia maandishi ya Paulo, alifuata yale ambayo Yesu alifundisha. Na ndio maana Paulo, nakumbuka katika barua yake kwa Warumi sura ya 8 aya ya 13 alisema kwamba mapendo yasiwe na unafiki yoyote, au deni lolote ambalo mtu atakuwa nalo kwa mwingine ni kupenda na sio kitu kingine. Wewe nakudai unipende na mimi nakudai wewe unipende, hicho tu basi. Sasa Yesu alisema hicho ndio kielelezo chetu sisi wafuasi wake, na alisema mkipendana watu watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Kumbe kielelezo pekee kwamba sisi ni wanafunzi wa Kristo, sisi ni wafuasi wa Kristo, sisi ni watoto wa Mungu ni kupenda. Na ni kweli kusipokuwa na mapendo hakuna ishara kwamba sisi ni wa Kristo. Ishara au kitambulisho chetu sio mavazi, sio uniform fulani, sio nyimbo fulani. Matendo ya mapendo. Sasa yakienda pamoja na hizo uniform na kitu fulani na makanisa yetu na visakramenti na nini, yakichukua katika yao, yakibeba sura ya mapendo, hapo tumefika. Yasipobeba, na ndio maana Yesu dakika za mwisho kwenye karamu alikumbusha hicho, jamani mpendane. Na alipowaosha wanafunzi wake miguu, actually aliingiza hiyo pia kwamba tendo la kuosha miguu ni tendo la mapendo, japokuwa ni tendo la kitumwa, nitaliongea baadaye. Kwa hiyo akasisitiza mpendane kama nilivyowapenda. Na huo ndio tunasema ni mapendo ambayo alitupenda upeo. Sasa kutupenda upeo ni pamoja na kifo chake msalabani. Kile kifo cha msalabani kilionyesha kwamba Kristo hakutupenda tu kwa maneno, alitupenda kwa matendo. Kwanza akakubali kuteswa.
Kwanza akakubali kusalitiwa, akakubali kuteswa, akakubali kubeba msalaba kutoka Getsemani mpaka Golgotha, akakubali kufanyiwa yote yaliyofanyiwa, akakubali kupigiliwa msumari, akakubali kupigwa mijeledi, akakubali kuvikiwa taji la miiba kichwani, akakubali kufanyiwa dhihaka zote mpaka pale aliposema yamekwisha. Safari yote hiyo ilikuwa ni ishara ya mapendo, ilikuwa ni kielelezo cha mapendo Yesu kutupenda sisi. Sasa ndio maana akasema hayo yote nimefanya ni kielelezo ili na nyinyi mfanye hivyo. Ndio maana akatufundisha pia sasa kwamba mtu akikupiga shavu la kulia mgeuzie la kushoto, akikwambia twende maili moja mwambie twende mbili, akikunyang'anya hiki mpe na hiki, yani twende zaidi ya kile ambacho mtu anachodemand. Sasa hiyo ndio maelezo ya upendo. Kwa kweli nani ya upendo inaelezwa hivyo. Na usisahau Yesu amesema hicho aliposema katika kitabu cha Kumbukumbu la Sheria sura ya 6 aya 4 hadi ya 5 ya 6 kwamba sikia Israeli, Bwana Mungu wako ni mmoja. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, mpende na jirani yako. Alafu akasema hayo mambo ya mapendo wafundishwe watoto, na kila mara wafundishwe ili wakumbuke kwamba huu ndio msingi wa maisha na ufuasi wetu kwa Kristo. Yesu alipokuja kwenye Agano Jipya akarudia hicho hicho. Mapendo kwa Mungu, mapendo kwa jirani. Alipoulizwa katika Torati ni amri kuu iliyo, ni amri gani kuu iliyo, amri gani iliyo kuu kuliko zote? Yesu akarudia hiyo. It means alikamilisha kile ambacho alisema, kile ambacho kimesemwa kwenye Agano la Kale. Kwenye karamu ya mwisho sasa anasema, kwa sababu ilikuwa ni karamu ya mwisho ni kama ni wosia, kipindi cha wosia. Na ndio maana adhimisho la karamu ya mwisho ni refu. Sisi tunaona imeishia kwenye ile misa, adhimisho la misa, lakini kwa kweli inaenda mpaka Ijumaa Kuu. Nitajaribu kulieleza hapo baadaye wakati wa kuosha mguu. Linaenda mpaka Ijumaa Kuu, kuonesha ya kwamba wosia wa Yesu uliendelea mpaka dakika ya mwisho aliposema pale msalabani, Baba uwasamehe. Unakumbuka alisema neno hilo alipokuwa msalabani. Ilikuwa sehemu ya wosia wa Kristo. So wosia wa Kristo tunazungumza katika maneno 7 aliongea alipokuwa ametumia msalaba kama mimbari yake. Ehe. Kwa hiyo kuosha miguu, tendo la kuosha miguu ni kielelezo cha mapendo. Kwa hiyo unaona amri kuu ya mapendo Yesu alisisitiza katika matendo zaidi. Matendo zaidi. Na ndio maana Paulo anatuambia pia mapendo ni utimilifu wa sheria. Na akasema, Mtakatifu Agustino akasema, tukipenda tunaweza kufanya chochote. Kwa nini? Katika msingi wa mapendo tutafanya kila kitu tena vizuri.
Wakati unazungumza hapo baba, ukanikumbusha tafakari ambayo ilitolewa na mkuu wa shirika la misionari wa damu azizi ya Yesu Padre Vedasto Ngoi, Dominika ya 5 ya Kwaresma katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa. Alizungumza akasema, kabla hujanihukumu jitahidi ujifunze kunipenda. Maana yake katika amri hii ya mapendo ndiko ambako tunajifunza. Yaani mwingine ukiona hautaona kasoro yake kama utakuwa unampenda. Kama umeona amekosea, maana yake unajitahidi kumrekebisha ili arudi katika njia iliyo sahihi. Kumbe kubwa zaidi amri ya mapendo ndicho ambacho tunakumbushwa zaidi. Sawa, natamani sasa baba tuingie katika tendo hili la kuoshwa miguu. Umesema utalizungumza kwa mapana. Natamani tulielewe mimi pamoja na watazamaji wanaotufuatilia kupitia Mwangaza Digital, lakini pia kupitia Radio Mwangaza FM. Tendo hili hasa lina maana gani, na katika namna ambayo ulisema katika upana wake, natamani tulielewe zaidi. Pengine tunachukulia kijuujuu, tunashuhudia linafanyika, lakini nani ambaye anapaswa kutendewa tendo hili katika adhimisho la ibada ya misa takatifu, hasa tunapoenda kushiriki Alhamisi Kuu katika ibada ya misa takatifu? Nani ambaye anapaswa kuoshwa na kwa nini iwe hivyo?
Angalie sasa tendo la kuosha miguu. Katika utamaduni wa kanisa tangu mwanzo, hata kibiblia, waliooshwa miguu walikuwa wanaume. Na hata mpaka sasa hivi, isipokuwa katika miaka hii Baba Mtakatifu Francisco alisema tunaweza kuingiza kina mama katika sehemu ya wale wanaooshwa miguu. Lakini Yesu alipoosha wanafunzi miguu hakuwa na lengo la kuwabagua akina mama, wala hakufikiri kabisa, najaribu kufikiria pia. Lakini ilikuwa ni tendo la kuonesha mfano, lakini sio tendo la kibaguzi kwamba mbona akina mama wapo. Tukifuata ule utamaduni wa Kiyahudi kwamba kina mama walikuwa inahesabiwa kama si watu fulani hivi. Lakini Yesu hakuwa na malengo hayo. Kwa hiyo tendo la kuosha miguu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alifanya kwa wanafunzi wake lilikuwa ni alama ya utumishi. Hiyo ndio kubwa, utumishi.
Utumishi gani? Utumishi wake na mapendo aliyotimiza kikamilifu msalabani. Japokuwa alikuwa bado hajapanda, kama tukifuata utaratibu wa kibiblia, alikuwa hajapanda msalabani, lakini ilikuwa ni kuonesha ya kwamba na kusisitiza kwamba alikuja kutumikia, sio kutumikiwa. Na alishawaambia wanafunzi wake kabisa kwamba mimi nalikuja kutumikia, sio kutumikiwa, na kutoa nafsi yangu iwe fidia kwa wengi. Hiyo aliikazia sana kwa wanafunzi wake, kutaka kusema ya kwamba ninyi ambao ni mitume, ninyi ambao ni wafuasi wangu, mjifunze kutumikia, sio kutumikiwa. Hamtakuwa mabwana, mtakuwa watumwa. Watumwa katika maana ya kwamba ni ule utumwa wa kujitoa na kuhakikisha wengine wanaenda vizuri, mimi niwe wa mwisho. Ni kama Yesu aliwaambia, ninyi mtakuwa wa mwisho, acha wengine watangulie, ninyi mtakuwa wa mwisho. Kwa kweli ndio kielelezo cha ile ishara ambayo aliyofanyia kwa tendo la kuosha miguu. Na ndio maana akajifunga kitambaa, akavua ile hali yake ya kimungu ambayo waliona ndio, lakini akatoa hali ya mtumwa. Hiyo anaeleza vizuri Mtume Paulo katika barua yake kwa Wafilipi sura ya 2 kuanzia aya ya 6 ya 7 ya 8. Na kitu kingine tunachokiona katika kuosha miguu ni unyenyekevu wa Kristo. Kwa kweli kama kuna mtu ambaye anatufundisha unyenyekevu ni Kristo, hakuna zaidi ya yeye. Kwa nini? Fikiria, aliacha hali yake ya kimungu kadiri ya mafundisho ya Paulo hiyo wa Filipi sura ya 2 kuanzia ya 8 ya 9 ya 10 11. Akashuka, akatoa hali yetu ya kibinadamu, na sasa anajifunga kitambaa, anawaosha wanafunzi miguu. Ni unyenyekevu wa hali ya juu ambao nimesema hakuna mwanadamu aliye nao. Na ndio maana sasa Yesu anasema ili tuweze kumfikia yeye kila siku tujifunze kwake. Amesema katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 29. Tujifunze. Anasema jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hakuna mahali pengine pa kujifunza unyenyekevu isipokuwa kwa Kristo. Ni ngumu kwa sababu tunapaswa kujiacha. Ni ngumu kwa sababu tunapaswa kuacha hata standard zetu ambazo tunafikiri kwamba tunapaswa kwenda nazo mbele za watu. Na ndio maana hata uongozi katika kanisa unapaswa kuchukua sura hii ya kuoshana nini miguu na kunyenyekeana na kuwa mtu wa mwisho. Wengine watangulie, mimi niwe wa mwisho. Na ndicho Yesu alitaka tujifunze katika tendo la kuoshana miguu.
Sawa baba, wakati unazungumza kuhusiana na tendo hili, tukienda katika maandiko matakatifu kama ambavyo umetupa dokezo, kumekuwa na tendo ambalo yawezekana waamini wa imani tofauti na Wakristo wanalitafsiri katika namna isiyofaa. Petro mara kama mara mbili tumesikia kwenye maandiko matakatifu. Ya kwanza kwenye tendo la kuosha miguu kuna namna alipinga kidogo, lakini pia baadaye kuna muda Kristo hadi alimwambia rudi nyuma yangu shetani. Tukija katika tendo la kuosha miguu, pengine Petro kitendo chake cha kusema hataoshwa miguu na Kristo, tukitafsiri vipi kama waamini na kina maana gani hasa?
Nitasema kwa sababu kuna neno nitaongea juu ya pingamizi la Petro na nini kilitokea na kulikuwa kuna kitu gani pembeni au nyuma ya kitu ambacho Petro alisema. Kimsingi, ngoja nirudi kunimalizia hii ya Yesu kuosha miguu. Tunaona kwamba hii ya kuosha miguu au hali ya unyenyekevu wa Kristo ni tabia ya Kristo. Ilikuwa ni tabia ya Kristo. Na ndio maana hakuna mahali ambapo hata mara moja tunasoma kwenye maandiko kwamba Yesu alijidai na umungu wake. Hakuna. Katika safari yote alijishusha. Na hata mahali pengine watu waligundua kwamba huyu ni wa pekee kutokana na mafundisho yake na utendaji wake. Hakuna alipojikweza. Hicho ndio cha pekee tunachokiona kwa Kristo ambacho Yesu alisema jifunzeni kwangu, nilivyowafanyia ninyi mfanye vivyo hivyo. Na Yesu akatuambia katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya, hata ukianzia aya 12 mpaka aya 15, Yesu anasema ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu wenu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo na ninyi kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea ninyi, ninyi mtende vivyo hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni fundisho kubwa sana la Yesu alilotuachia sisi sote tunaomwamini Kristo. Tutawadhane nini? Miguu. Hiyo ndio pointi ya msingi. Manake lazima tuhudumiane, lazima tujishushe, lazima tutembee katika yale ambayo Yesu alituambia. Na Yesu alifanya kazi ya mtumwa, kazi ya chini kabisa, Kazi ya kujishusha kabisa ndio ambayo Yesu amesema hiyo kazi ikiendelea kati yetu tutakuwa kweli wanafunzi wake. Na alifanya wazi, hakufanya kwa kificho. Na anatuonesha kuwa yeye ni kiongozi wa kweli wa kiroho anayefanya mambo hadharani, mambo ya kiroho, tena sio kwa faida yake, kwa faida ya wale ambao anafanya kwa ajili yao. Kwa hiyo tendo hilo lilikuwa la pekee sana. Sasa nirudi kwenye pingamizi la Petro. Petro alitaka kukataa Yesu asimwoshe nini miguu. Akamwambia, Injili ya Yohane sura ya 13 aya 6-8, je, Bwana utanitawadha mimi miguu? Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia kwamba wewe hutanitawadha mimi miguu kamwe. Na Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Petro alishindwa kujua nini maana ya tendo lile la Yesu kujishusha. Alikuwa na mawazo bado kwamba kweli Yesu ni Masihi, ni Bwana, ni mfalme, atashukaje? Afanyeje tendo la kitumwa wakati sisi yeye ni mfalme? Alishindwa kufanya upatanisho wa mambo hayo mawili. Lakini Yesu alitaka aelewe sasa kwamba Petro, unavyonielewa kama Bwana, kama mfalme, is okay, lakini ufalme wangu na ukubwa wangu si wa kibinadamu kama unavyotizama wewe. Panda sasa unielewe. Na ndio maana pale aliposhindwa kuelewa, sema hutanitawadha mimi. Labda Petro alitaka yeye afanye hicho kitendo. Yesu akamwambia hapana, utanielewa baadaye. Na kweli alikuja kuelewa baadaye alipokubali kufa kichwa chini miguu juu. Hapo alianza kuelewa. Au alipoanza kuteswa na kwa ajili ya Yesu, hapo alianza kuelewa. Kwa hiyo jambo hilo alilofanya Yesu lilihitaji sana hekima ya hali ya juu ili wanafunzi wake waweze kuelewa, lakini pia ili sisi nyakati zetu hizi tulielewe. Tusipopita katika spirit, katika roho ile ile ya Kristo, hatutaweza kulielewa na hatutaweza kufanya kama Kristo alivyotuagiza tufanye kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo sasa Petro, majibu ya Yesu yalimbadilisha Petro kwamba Petro, kama hutakubali mimi nikuoshe miguu, nikutawadhe miguu, huna shirika na mimi. Petro akaanza kufunguka, akasema kumbe kweli napaswa kukubali Yesu anifanye nini? Anitawadhe miguu. Petro anaongoza mwili wake wote uliopaswa kuwa safi. Ni kama yeye alitaka usema okay, kama ni hivyo ni sawa, ni sawa. Sema ulisha nao uhitaji kunawa tena. Watu ambao wanaoshana miguu husafishwa kila mahali, wanapaswa pia kuosha miguu yao. Ndivyo Yesu alivyotuambia katika aya ya 10. Kwa hiyo mtu aliyebatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu huwa safi kiroho. Sasa tunahama, tunaenda kwenye maana ya juu zaidi. Mtu ambaye nimesema aliyebatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu huwa safi kiroho, wana neema na rehema za kimungu, wa damu ya Yesu, na damu ya Yesu inakuwa inawafunika. Kwa hiyo ni kile kitendo cha Yesu kumtaka Petro akubali kuoshwa ni kama cha kumwambia Petro, baadaye Petro, wewe utakuwa kiongozi na wewe utawaosha wengine nini? Miguu. Utajinyenyekeza Petro, utakubali kusulubiwa Petro kwa ajili yangu. Na ndicho kilichotokea kwa Petro. Unakumbuka Yesu alimwambia Petro, itafika mahali utashikwa mkono, hutaenda tena wewe peke yako, utashikwa mkono, utapelekwa usiko taka. Na kweli ilifika muda huo. Sasa bila unyenyekevu na bila kukubali kuosha miguu, Petro asingeweza kufika hapo. Kwa hiyo ni kama Yesu alijua kitakachomtokea Petro, na maandalizi hayo yalimfanya Petro apite kule kule ambapo Yesu alitaka apite.
Wakati unazungumza pia baba hapo, ukanifanya nitafakari mambo mawili. La kwanza kutafakari juu ya unyenyekevu wa Kristo, lakini la pili utii. Baada pia ya Petro kuelezwa alikubali kuwa mtii. Katika maisha ya kawaida ya muamini, unyenyekevu na utii vinaweza kuwa na faida ama umuhimu gani?
Unyenyekevu na utii ni kama vinafuatana. Mimi mara nyingi nazoea kusema, na ndivyo ilivyo, kwamba mtu hawezi kutii kama sio mnyenyekevu. Kwa hiyo utii ni fadhila ambayo ni kubwa, japokuwa haitajwi katika zile fadhila kuu nne za kimaadili au zile fadhila kuu tatu za kimungu, imani, matumaini na mapendo. Lakini kwa kweli unyenyekevu ni fadhila ambayo ni msingi wa mambo mengi. Mtu akiwa mnyenyekevu atakuwa mtii, atakuwa msikivu, atakuwa mvumilivu, Na atakubali kuongozwa. Na ndio maana Mtakatifu Alfonsi Maria Liguori anataja aina mbili za unyenyekevu: unyenyekevu wa utashi na unyenyekevu wa upendo. Zote mbili tunazihitaji. Kwa nini? Kwa sababu katika unyenyekevu kwa ujumla nahitaji kukubali kwamba nina mapungufu, nahitaji kukubali kwamba napaswa kurekebishwa, nahitaji kukubali kwamba napaswa kujifunza, nahitaji kukubali kwamba sijui yote, nahitaji kukubali kwamba nataka nielekezwe. Kwa hiyo unyenyekevu katika maisha yetu unahitajika. Na ndio maana Yesu aliwasisitiza wanafunzi wake wajifunze unyenyekevu wake ambao ndio ulikuwa ni klasiko. Unyenyekevu ambao hauna hila, hauna chochote kibaya. Utii sasa unafuatia unyenyekevu. Nisipokuwa mnyenyekevu sitaweza kutii kwa namna halisi au kwa maana halisi. Nitatii under disguise, natumia neno hilo. Nitatii kwa sababu kuna kitu kingine kinafuata au nataka kitu fulani. Lakini mtu aliye unyenyekevu atakuwa na utii halisi, usiokuwa na mawaa, usiokuwa na unafiki. Na kwa sababu hiyo mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye utafuata na utii pia, atakuwa yuko wazi, hatakuwa na maisha mawili. Atakuwa na maisha moja ambaye yanasomeka ni maisha hayo, ni maisha hayo basi. Kwa hiyo niseme kweli, maisha yetu yanahitaji sana unyenyekevu, maisha yetu yanahitaji utii. Ni gharama kwa sababu inahitaji sadaka, inahitaji kujiacha, inahitaji kujipokea, inahitaji kujiacha watu wengine waseme kwa ajili yako. Ndio.
Mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nikukumbushe tupo katika parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Leo tuko na Padre Chrysogon Vulson ambaye ni paroko katika parokia hii, anatueleza na anatukumbusha hasa kuhusiana na Alhamisi Kuu, ikiwa ni miongoni mwa zile siku tatu kuu za Pasaka. Ni matumaini yangu mpaka kufikia wakati huu kuna mengi ambayo umeyasikia. Kama ulikuwa umesahau basi umekumbuka, kama ulikuwa ufahamu basi umeshakwisha fahamishwa. Mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, leo katika siku hii njema tunapozungumza kuhusu Alhamisi Kuu, tuko hapa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Lakini nikukumbushe tupo hapa na paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini ambaye pia ni misionari wa shirika la misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, lakini tunasema Tanzania. Yuko hapa, yeye ni Mtanzania mwenzetu. Anatujuza hasa kuhusiana na hii Alhamisi Kuu, na kwa wakati huu baada ya mapumziko mafupi tuendelee mbele. Ninatamani baba, sasa hivi tuzungumze juu ya adhimisho la Ekaristi Takatifu. Natamani utueleze linakuwaje na mambo mengi kuhusiana na adhimisho hili. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Adhimisho la Alhamisi Kuu, ibada ya misa inaanza kawaida kama kawaida tunapoanza ibada nyingine za misa, na baada ya masomo na homilia ndio tendo la kuosha miguu, hilo tumeshajieleza. Na baada ya tendo la kuosha miguu, adhimisho linaendelea kama kawaida na mpaka mwishoni. Sasa kule misa inapokaribia kuisha au baada ya waamini kukomunika, kawaida Alhamisi kasisi au padre anayeadhimisha misa katika maparokia wanafanya mageuzi ya sakramenti ekaristi nyingi kusudi zitumike Ijumaa Kuu, kwa sababu Ijumaa Kuu hakuna adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo parokiani huko mapadi wanahakikisha kunakuwa na consecration ya sakramenti ekaristi nyingi kwa ajili ya matumizi ya Ijumaa Kuu. Na jinsi misa inavyoisha Alhamisi Kuu ni tofauti na siku nyingine zote tunazoadhimisha misa. Baada ya komunyo takatifu, basi padre anasimama mbele ya altare na ekaristi ile ya kuhamishwa, kwa sababu baada ya adhimisho la misa kanisa kubwa ekaristi zinahamishwa na kupelekwa kwenye kikanisa kidogo au mahali palipoandaliwa panapofaa ambapo watu wataabudu ekaristi takatifu kwa usiku mzima. Kwa hiyo baada ya sala ya mwisho ndio padre ekaristi zinakuwepo altareni. Padre anasimama, anavaa humerale veil, kile kitambaa ambacho anavaa begani cheupe, anafukizia ekaristi mara tatu. Baada ya hapo wimbo wa Pangelingwa au tunasema tulisifu fumbo hili, tulisifu fumbo hili, wimbo unaimbwa na maandamano ya ekaristi yanafanyika kuelekea kikanisa cha kuabudia.
Ekaristi ikishafika pale, basi tabernakulo ambayo yuko pale kama imeandaliwa inafunguliwa, na padre anapiga magoti na watumikizi, anaweka chetezo au ubani kwenye chetezo, alafu anafukizia tena, alafu watu wanaimba sakramenti kubwa hiyo au Tantum Ergo. Baada ya hapo watu sasa wanaabudu Ekaristi mpaka asubuhi. Na unaona jinsi tulivyomaliza ibada ya misa, padre asemi nendeni na amani, kwa sababu ile adhimisho la misa linaendelea kwenye ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Na ina maana sana kwa sababu Bwana ameingia kwenye ukimya. Ameshamaliza karamu ya mwisho, sasa anachukuliwa. Ndio maana tunaingia Ijumaa Kuu tukiwa kimya. Na hizi siku tatu kuu za Pasaka zinaunganika sana. Adhimisho la hili la karamu ya mwisho, alafu tendo la kuosha miguu, alafu kuwekwa sakramenti ya daraja takatifu, alafu hii adhimisho la Ekaristi Takatifu na yale yote ambayo Bwana ameongea juu ya Ekaristi Takatifu kadiri ya mafundisho ya Ekaristi Takatifu yanavyotuambia. Kwa hiyo hatumalizi misa ile. Ile misa haiishi, inaendelea na kuabudu Ekaristi. Inaendelea mpaka tunapoingia kwenye njia ya msalaba, tunapokwenda kwenye adhimisho la ibada ya Ijumaa Kuu. Ndio maana kunakuwa na ukimya. Kwa sababu gani? Bwana hayupo. Bwana ameenda kwenye mateso. Na ndio maana hakuna mashangilio ya furaha tena. Baada ya hapo hakuna kengele, hakuna vifijo, hamna chochote. Bwana ameenda kwenye kuteswa. Na nimesahau kidogo nyuma huko, baada ya kuimba utukufu, kengele zinazimwa, hakuna mashangilio tena. Tunaimba bila kinanda, bila chochote, tunaimba tu kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameshaingia kwenye hali tofauti. Na baada ya Ekaristi kuhamishwa, altari inaondolewa vitambaa, tabernakulo inaondolewa vitambaa kwenye kanisa kubwa, panabaki tupu, kuonesha ya kwamba kuna hali ya pekee tu. Kwa hiyo hali tunaendelea nayo mpaka Ijumaa Kuu, kunakuwa tupu hivyo hivyo, ni kimya. Na ndio maana pia ibada ya Ijumaa Kuu hatuanzi na kwa jina la Baba. It means kuna kitu kinaendelea katika kutoka ile ibada ya Alhamisi Kuu, tunaendelea nayo. Na ndio maana ni muhimu pia kufanya njia ya msalaba asubuhi, ili kwa kufuata maandiko, Yesu alipoanza kuhojiwa, anapelekwa kwa Pilato, anapelekwa kwa Herode, mpaka saa 6, mpaka saa 9 mambo yanakwisha. Ni kibiblia tunafuata, na ndio maana tunaanza ibada ya Ijumaa Kuu saa 9 kamili.
Kwa hiyo ndio kusema baba, kwa mfano muamini ninaingia kanisani. Tumeshazoea ninaenda kanisani kwa muda wangu, pengine nimeenda Alhamisi nipige ishara ya msalaba. Ijumaa nikiingia kanisani ninapiga ishara ya msalaba ama sipaswi kufanya hivyo?
Unaweza kufanya ishara ya msalaba, lakini hakuna Ekaristi pale sasa kwenye kanisa kubwa. Hakuna Ekaristi, sababu Ekaristi imeshahamishiwa kwenye kikanisa cha kuabudia. Kwa hiyo labda mtu akiingia kwenye kanisa cha kuabudia, hapo sasa utapiga magoti, na sio kupiga magoti tu, utasujudu. Maana ile ni siku special, ni siku ya pekee. Na ndio maana kuna kule kuabudu mpaka asubuhi. Na mimi nasisitiza sana, nashauri sana waamini, ile ni siku ya pekee ya kukesha na Bwana. Na kukesha na Bwana. Unakumbuka siku ile Yesu ameenda mlimani kusali, aliporudi akakuta wanafunzi wake wanasinzia. Wamelala wanasinzia. Akawaambia, mmeshindwa kukesha na mimi hata kwa saa moja. Kesheni msije mkaingie katika majaribu. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Na hali hiyo inaendelea na sisi mpaka leo. Na ndio maana ile siku ni ya pekee moja tu kwa mwaka kukesha. Japokuwa watu wanafanya makesha ya kuabudu, lakini ile ni so special. Na nawalika kweli waamini wajitahidi kuiadhimisha ile siku ya pekee wakiwa na Bwana kwa namna ya pekee. Na ndio maana katika Ekaristi tuna Bwana naye, tuna Bwana naye katika namna ya pekee. Na ndio maana nawaalika waamini kweli siku ile siku waitumie, waache kulala ikiwezekana, isipokuwa kwa wagonjwa. Kuna kitu kingine cha pekee pia, baada ya Ekaristi kuhamishwa, wagonjwa wanaweza kupelekewa sakramenti ya wagonjwa. Hiyo ni ya pekee kwa sababu hali ya ugonjwa huwezi kuzuia. Kwa hiyo wahudumu wa Ekaristi, mapade, mashemasi wanaweza kupeleka komunyo kwa wagonjwa. Na ule muda wa kuabudu, basi shughuli nyingine za sala na nini zinaendelea. Ni vile tu inashindikana, kama watu wanashindwa kufanya makesha mpaka asubuhi, basi wanapeana zamu. Lakini angalau asubuhi Mahali pengine wameanza utamaduni kwamba wanakutana asubuhi, wanasali sala za asubuhi pamoja, alafu wanatawanyika, wanaenda kuanza ibada ya njia ya msalaba asubuhi. Baadaye watu wanarudi nyumbani, wanarudi kufanya ibada ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo kimsingi kuanzia Alhamisi watu wanajitenga na kazi nyingine za kawaida. Inakuwa ni siku ya sala kuanzia Alhamisi jioni mpaka kesha. Na ndio maana tunaposhangilia Bwana amefufuka kweli kweli, kweli amefufuka, kwa sababu siku hizi tulikuwa na Bwana kweli kweli. Mahali pengine hakuna kazi, ni kukaa na Bwana kwa maana halisi ya kukaa na Bwana. Ningependa watu ambao wana uwezo na nafasi hiyo wakae, kwa sababu kiroho ni kipindi cha pekee sana. Kipindi cha pekee tunakaa na Bwana na Bwana anakaa na sisi kwa namna ya pekee. Na ndio hapo niongeze pia ile ya kutupenda upeo, ni katika hiyo pia anakaa na sisi kwa namna ya pekee. Ndio.
Asante baba, ninashukuru kwa yale ambayo umetujuza hasa kuhusiana na Kristo kukaa na sisi. Yaani katika namna ya pekee pengine yawezekana kuna watu, yawezekana hata ni mimi, yawezekana ni Nemes nyuma ya kamera, yawezekana ni mtu mwingine ambaye anatutazama kutusikiliza, kwamba tendo la kwenda kukesha na Yesu katika Ekaristi Takatifu tunalichukulia katika namna ambayo hatulipi uzito. Pengine tunalichukulia katika wepesi, kumbe lina uzito wake na lina maana kabisa kiliturujia, na nasema na linapaswa kuwa endelevu, lisiwe jambo la mara moja. Tukikumbuka lile fundisho ambalo baba umelizungumzia pia, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja. Kumbe ni wajibu kwako muamini mwenzangu Mkristo Mkatoliki, tumia saa yako moja, yani jitahidi usipungukiwe hiyo saa moja ya kukaa na Kristo. Natamani baba, wakati huu tufanye hitimisho la mada yetu ambayo tumeizungumza leo. Tumejikita hasa kuzungumza kuhusiana na Alhamisi Kuu, miongoni mwa siku tatu kuu za Pasaka. Kwa kuhitimisha, na kipi cha kumwambia muamini hasa Mkristo Mkatoliki?
Mimi niseme tu waamini wa Katoliki tujifunze kuthamini ibada zetu na liturujia zetu, zina maana sana. Labda sisi mapadi tunafanya makosa, hatutoe elimu ya kutosha ili watu wanapohudhuria wajue kwamba wanahudhuria na wanapata nini na wanafuata hiki kwa sababu gani. Lakini liturujia imetuelekeza kwamba tuwe tunawaeleza waamini nini kinachofuata na ni kwa nini, kusudi pia mtu aweze kuwa na ushiriki mkamilifu. Na ili pia baada ya ibada mtu anatoka akiwa amejaa, akiwa ni tajiri, akiwa anaelewa, na sio ameenda kwenye ibada anatoka akiwa mchovu. Hiyo kwa kweli ni hasara kubwa sana. Tunatarajia watu wahudhurie ibada zetu hizi, hasa hizi kwenye wiki kuu, watoke wakiwa wachangamfu, watoke wakiwa na nguvu mpya za kiroho, na ndio itakuwa hitimisho zuri pia la mfungo mzima wa Kwaresma. Ili pia Kwaresma tuliifanya isiwe basi tunamaliza tumechoka tunaendelea na safari. Isiwe tumechoka bali tumekuwa na nguvu, hasa nguvu za kiroho ambazo kimsingi nikiwa na nguvu za kiroho hata nguvu za kimwili nitakuwa nazo pia. Kwa hiyo nawashauri sana waamini hizi siku hizi wasitilie maanani, waepuke makelele, waepuke fujo, hata watoto wafundishwe kutoangalia television wakati huu, waelekezwe na wazazi kwamba ni kipindi cha kutafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana, ni kipindi cha kukaa na Bwana. Wazazi wakiwafundisha watoto namna hiyo, mambo yatakuwa mazuri. Hata watoto wakikua watakumbuka wazazi waliwaambia nini kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo watu waepuke makelele, waepuke fujo, matumizi ya simu, matumizi ya mambo mengine ambayo kimsingi haimsaidii mtu kukua kiroho. Hiyo waepuke kwa kweli na wakae na Bwana kama Bwana alivyopenda kukaa na sisi katika mateso.
Sawa, hitimisho zuri kutoka kwa Padre Chrysogon Vulstan, misionari wa shirika la misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye basi ametukumbusha kubwa zaidi kipindi hiki cha ukimya, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu mpaka kesha lile, tujitahidi hasa kwa watoto wetu, sisi wazazi na walezi tuwasisitize, ni kipindi cha ukimya, tumtafakari Kristo ambaye yuko tayari kukesha na sisi. Ni kushukuru mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM ambaye umeambatana nasi katika safari hii ya kipindi hiki maalumu tulipo jikita hasa kuizungumzia Alhamisi Kuu. Ni matumaini yangu kuna sehemu yako umeipata, haujatoka patupu. Kumbe basi wakati mwingine ikikupendeza, endelea kuungana nasi kupitia Mwangaza Digital kunako YouTube, lakini pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau X, na mara zote katika tovuti yetu kupitia www.radiomwangaza.co.tz. Huko utapata vitu vingi sana. Ni mshukuru pia kwa dhati Padre Chrysogon Vulstan ambaye ametushirikisha mengi kwa siku njema ya leo, na ninaamini hii sio mara ya mwisho baba. Tukikuomba basi wakati mwingine tunaomba uendelee kuambatana nasi.
Shukrani. Asante sana.
Sawa, asante.
Asante pia Nemes Victor Michael nyuma ya kamera, kwa niaba ya wote ambao wamesikika, ikiwemo Padre Chrysogon Wilson, paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Xaveri, ambaye pia ni misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo Tanzania. Mimi ni Rose Mwana wa James mjukuu Kipeleka. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kuwa nasi. Endelea kutufuatilia Mwangaza FM, bila kusahau Mwangaza Digital. Na kupenda, uwe na siku njema.